Kwa inakuwa F sharp major. Kwa hiyo ndo nani, ndo raundi ya kwanza. Raundi ya pili sasa ukija kushika kwenye B kama tulivyofanya, ndo unakuja unaweka C sharp minor. C sharp minor ndo tofauti wake na major. Major sio umeshika kama vidole hivi, kama nilivyosema, unaweza kushika vitatu vyote kwa pamoja hivi. Kwa hiyo ni kama kidole chako umekishusha tu fret moja kuja chini. Kwa sababu huwezi kukileta huku, ndo vidole unabadilisha hivi. Vidole hapa viwili ndo vinapanda vinashika juu, afu kinakuja kinashika chini. Kwa hiyo ni inakuwa sema ndo kwenye hapa hii. Hapa ya kwanza ni B inakuwa major. Hii hapa ya pili inakuwa minor. Kwa minor unakuwa unashika kidole cha kwanza unashikilia kwa chini vote. Nyuzi hapa ya sita uishiki. Unaanza kwenye ya tano kushuka chini. Alafu kidole cha tatu kinashika nyuzi ya ngapi? Nyuzi ya nne kwenye fret ya sita. Na hapa kidole cha mwisho, kidole cha mwisho kinashika nyuzi ya tatu fret ya sita. Alafu hapa kidole cha pili kinashika nyuzi ya pili fret ya tano. Kwa hii hapa ndio inakuwa minor, ndio inaitwa minor. Major unakuwa unabadilisha, minor unakuwa unabadilisha. Kwa hiyo ndio inakuwa kodi ya pili. Ukitoka hapa tu unashika kama ulivyoshikilia, tunapandisha, unaruka fret moja kwa kutoka hapa na kuja hapa hivi. Kama ulivyokuwa hapo unapandisha kila kitu tu, ubadilisha ni jinsi ulivyoshika ubadilisha, yani unaona unapandisha tu pap. Ndio inakuwa kodi ya tatu katika key ya B. Kwa alafu ndo unakuja E. E ndo sawa sana hii hapa. Sema unakuwa umeshika kwa huku kwa bar chord kwa huku. Kwa inakuwa B au unaweza kwenda, unaweza kufanya sawa sawa, haina utofauti. Kwa hiyo hapa mara nyingi ni movement ya gospel katika watu wengi sana katika nyimbo za gospel utaisikia sana mtu kiwa kwenye moja, ukitaka kwenda kwenye nne, kabla hujaenda kwenye nne tu unapita kwenye mbili, tatu, nne. Kwa hiyo unarudi katika ile kodi ile ambayo ni sita, ambayo ni A minor flat, A flat minor ambayo nishakuonyesheni. Alafu kutoka kwenye kodi ndo unamalizia unakuja kwenye ambayo ni B flat diminished, na hii hapa inaitwa diminished ambayo ndio namba 7 diminished. Unaweza hata kuipiga hapo au hapo. Jinsi unavyoishika, una kidole hiki cha kwanza hiki kinakuja kinashika nyuzi ya sita, nyuzi hapa ya sita, fret ya ngapi? Fret ya sita. Alafu kidole hiki cha pili kinashika nyuzi ya tatu, fret ile ile ya sita. Alafu kidole cha tatu kinashika nyuzi ya pili, fret ya saba. Kwa hiyo inakuwa hivi. Unaona? Inakuwa hivi. Sauti yake inakuwa kwa ndio ukitoka hapa kwenye A minor, hii hapa ndio inakuwa diminished, inakuwa saba, saba inakuwa diminished. Kwa hiyo hizi hapa ndo kodi ambazo tunazitumia. Kwa kodi ya kwanza inakuwa B, alafu unakuja unapiga B major, E major, unapiga A flat minor, alafu unakuja unapiga G flat major au unaweza ukaita F sharp major, alafu unarudia tena B major, alafu unapandisha kwenda kwenye E, unapita kwenye C sharp minor, alafu unakuja D sharp minor, alafu unakuja kwenye E tena, alafu unakuja tena unakuja kwenye ile B minor tuliyosema, Unamaliza kwenye B flat diminished. Kwa hiyo unarudia tena. Ukirudia kumbuka unamaliza kwenye saba. Kwa nyimbo wote ndo kozi hapo ndo unapiga hizo hapo mwanzo mwisho. Kwa wale ambao bado hawajajifunza katika kupiga kodi hapa za bako, ila wanajua labda bado napiga open strings, nyimbo tunaweza kuileta tu kwenye tuseme niweke katika key ya C. Nika katika key ya C, kwa itakuwa unaanza na C hapa, tumebadilisha key, unaanza na C, alafu unakuja unapiga F kama F unajua hii hapa, alafu unakuja unapiga A minor, alafu unamaliza na G. Kwa neno da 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 C da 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 da. Kwa unachukua kama kwa sasa hivi unajua jinsi ya kuipiga C da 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 da, unajua jinsi ya kuipiga F da da da, alafu unakuja unapiga A minor da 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 da, alafu unakuja unapiga G. Kumbuka hii hapa tunafanya hivi ni ile nani ya kwanza, sema ni kwa mara ya pili kunaenda da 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 da, alafu naenda D minor, E minor, alafu nakuja F. Kumbuka tukiwa kwenye B tunatoka da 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 da, alafu na kuna movement ya kodi mbili hapa tumeziweka kabla hatujaenda kwenye hapa E minor. Hapa nimerudi katika key ya B ili kukumbusha. Sema tukiwa katika key ya C ambayo inakuwa round ya kwanza na kunaenda C, F, A minor, F, G. Round ya pili unakwenda C, D minor, E minor, F, alafu unakuja unapiga tena A minor, alafu unamalizia na B diminished ambayo unaishika hivi. B diminished jinsi ya kuishika ambayo ni saba, kidole cha kwanza hii hapa unakuwa unaweza tu ukitaka kushika kirahisi unaweza ukashika tu nyuzi hapa hii nyuzi hapa ya tano fret ya pili, alafu nyuzi zingine hizi unaziachia tu unazipiga hizi, yaani unashika tu hapo. Kwa unaanza kwenye hii hapa, hii hapa hujashika kitu, nyuzi ya nne hujashika kitu, nyuzi ya tatu hujashika kitu, na nyuzi ya pili hujashika kitu. Hii ya kwanza usiipige. Hizi hapa zingine tu.